Wangu.
Naona unachochea moto.
Niko naandaa chakula.
Mimi nilitarajia nikirudi chakula kitakuwa tayari. Ona sasa umechelewa kupika na tunachelewa kula.
Amna dada, kuni jana ziloa. Unajua nilizocha nje.
Tatizo lako mvivu wewe.
Oh.
Kila siku nakwambia nenda kisimani, mimi ninabaki na kupikia, hutaki. Sasa utasababisha tunachelewa kula.
Nisamee basi dadangu. Sasa hivi napika hapa, sasa hivi kinaiva. Unafanya chap chap hapo dadangu.
Basi sawa, naomba unisaidie kutoa, ndio maana nimechoka.
Dada, hadi hiyo ndoo ndogo nikutue. Mbona mimi ndo kubwa natua mwenyewe?
Uongo huo. Nini ukabeba ndoo kubwa wewe?
Najitua, usinionee basi.
Nani asiyejua kijijini kwamba mvivu? Basi sawa, natoa mwenyewe.
Yaani hapa dada. Dada we. Dada, mbona hivyo bwana, mbona sikunitia lakini kwani chakula sinapika sasa hivi? Ah. Dada. Dada. Dada.
Asante. Nimechoka sana. Ningepata maji ya kunywa ingependeza zaidi.
Oh, maji. Lakini kaka, nishakuandalia chakula unachokipenda. Ko, ingependeza twende kwa pale kimvulini nikuletee chakula upate kula.
Asante. Lakini pia leo nimeleta kuni chache sana na shambani zimekuwa ni tabu sana kupatikana. Kwa hiyo naomba uzitumie kwa utaratibu na uzitumie kwa umakini.
Kwa hilo sijali kaka. Hizi kuni kwangu ni nyingi sana. Hata wiki nzima zitamaliza, kwa sababu hata mimi nakuwa nakuhurumia unavyoenda kutafuta kuni juani.
Sawa. Vipi, mama yuko wapi?
Mama ametoka, ameelekea bondeni mara moja.
Okay, sawa. Basi kaniletee maji.
Sawa, ngoja nikakuletea maji.
Wewe.
Kaka dada amedondoka. Yuko nyumbani kadondoka na sijui alikuwa na nini kaka, dada kadondoka.
Shida nini jamani?
Mimi sijui kaka, tuondoke. Ah.
Asante.
Hivi unaona vipi kulia hapa nje? Wakati watu wanapita wengi sana. Ingependeza zaidi ukaenda kukaa ndani.
Usijali. Nadhani niletee tu hapa hapa. Nitalia tu hapa hapa nje, haina shida.
Hapa nje mimi nisingependa ukae hapa nje.
We.
Kwani kukushika hivyo?
Msogea huko. Kumbe wewe ni mpumbavu eh? Hivi una akili kweli wewe? Mimi ni nani yako? Nakuuliza mimi ni nani yako?
Kakangu. Kwani mimi kaka kukushika hivi ni vibaya au nimekosea wapi?
Teo, hivi umechanganyikiwa wewe eti? Umevuta bangi au nini kinakusumbua? Hivi hujui kama mimi ni kakako? Kwa nini unanijali hivyo? Kwa nini unaongea na mimi kama unaongea na mpenzi wako? Unajielewa kweli wewe?
Kaka, sipendi uwe hivi. Na wala sipendi nikuuzi.
Hem, toka hapa. Ukiendelea na huo upumbavu nitamwambia mama. Wewe umevuta bangi eti?
Ukimwambia mama, huo utakuwa ni utoto. Ndio.
Hem, toka hapa.
Mishi mdogo wangu. Mishi.
Dada. Dada.
Kakoka.
Amekaka.
Kwani amekutwa na nini?
Nilikuwa napika, dada katoka kisimani. Tukawa tunataniana, tunaona kadondoka, mimi najua njaa, kumbe ni kweli. Sielewi.
Mishi.
Dada Misha.
Mishi. Mishi. Wa Mishi. Mishi.
Dada.
Sikilize. Naomba uwe makini, usifanye kitu chochote kile. Nakuja.
Dada. Dada, amka dada.
Kalinga. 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 Kalinga.
Kuna tatizo gani? Mbona hoi hai?
Mdogo wangu. Mdogo wangu Kalinga. Nilikuwa shambani nalima.
Akaja mdogo wangu wa mwisho Kikongo. Akaniambia kuwa Mishi kadondoka. Nimefika nyumbani nakuta Mishi kadondoka. Nimejaribu kumwamsha kadri ya uwezo wangu lakini nimeshindwa. Ndio maana nimekuja kwako kwa sababu najua wewe ni mtaalamu sana wa miti. Naomba umsaidie sana mdogo wangu.
Ni wapi alipodondokea?
Angukia nyumbani.
Tuondoke ili niweze kujua ni dawa gani ambayo naweza nikampa akarudi katika hali yake.
Asante sana Kalinga. Sawa, tuondoke. Kalinga, naomba umsaidie mdogo wangu, kwa sababu hawa wadogo zangu ndio furaha yangu ambayo nilibaki nao kwenye maisha yangu. Moyo wangu utahuzunika sana nikiona kuwa familia yangu inapata matatizo na mimi nikiwepo. Nakuomba sana rafiki yangu, uweze kumsaidia mdogo. Naamini uwezo wako, na kijiji kizima kinaelewa kipaji ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Nakuamini sana. Naomba ufanye maajabu yako Kalinga. Tafadhali mrudishe mdogo wangu kwenye hali yake. Nakuamini kaka.
Kakonko,
Abe,
nini kilichotokea?
dada alienda kisimani, nikawa napika hapa, akaja na kuanza kutaniana. Ghafla tunaona dada kadondoka chini.
Mdogo wako kakumbwa na tatizo, na tatizo hilo sio la kawaida, ni nguvu za kiza. Una uhakika huna tatizo lolote na Bi Njenje au familia yake au yule mwanake?
Hapana Kalinga, sina ugomvi na Bibi Njenje, na Mungu wangu ananiona, hata na mizimu yangu inalijua hilo. Hatuna ugomvi naye.
Yule mama mimi namjua, tena namjua sana, na ana vita na mimi. Najua kamfanya kitu kibaya mdogo wako, na katumia nguvu za kiza.
Nimekumbuka kitu.
Ni kitu gani?
Leo nimepeleka kisimani.
Bwana, ni bebe zangu mie.
Au tumbukie uchochewe.
Bwana, ogopa.
Uvipi tulete. Kwa maana sio kwa ikaika hivi.
Uoga mtupu, dada mkubwa lakini muoga.
Mimi sipendi masiara bana. Acha kuwa hivyo.
Mimi nafurahi. Sasa uone raha kucheza na mdogo wako hivi.
Nitakuwa sikuchotei maji. Wifi. Karibu.
Karibu, hapa ni kwako.
Jamani wifi yangu. Sawa. Naomba ndio nikusaidie kuchota maji usipate shida.
Alafu nishakwambia koma kuniita wifi. Mimi sio wifi yako. Siwezi kufanania kwa wifi yako wewe. Unasikia? Hivi unaweza kunifanisha ni? Hebu naomba uniangalie. Au mpaka nikuzungukie unione. Niangalie. Mimi naweza nikawa wifi yako wewe? Alafu nishakwambia koma kumfuatilia kakaangu. Sawa? We haufanani na familia yetu. Tuache kama tulivyo. Nisimamieni vikaragosi viwili hapa. Mnaniangalia? Mimi ndo cheo. Nikishaongea jambo nimeongea. La sivyo nitawafanya vitu yani ambavyo hamwezi mkavisahau katika maisha yenu. Unasikia wewe?
Sasa mimi ninakosa gani lakini hapo? Kosa langu kwambia nikusaidie kuchota maji kweli? Hebu acha kuwa hivyo. Wewe si mwanamke kama mimi. Alafu kuna ubaya gani mimi nikawa na kaka yako?
Oh, mimi mwanamke kama wewe. Mimi siwezi nikafanana na mpuzi kama wewe. Unasikia?
Unanitazama eh? Nitazame. Wewe hauna hadhi ya kuolewa na kakangu, wala hauwezi kuwa na kakangu kamwe. Unasikia? Afu ngoja nikuonyeshe kitu.
Kalinga, siwezi kukubali mimi. Kama kazoea kuchezea familia nyingine, hawezi kuchezea familia yangu. Kama nyewe mmezoea kumuogopa, mimi siwezi kumuogopa. Mimi ndo Kunambi, mtoto wa familia ya mzee Mgongo. Siwezi kukubali. Lazima nihakikishe mdogo wangu anakuwa sawa. Kalinga.
Kaka, sitaki kukupoteza. Tafuta njia nyingine ya kumtibu dada. Usiende huko kaka.
Kakonko, siwezi kukubali.
Usiende kaka.
Siwezi kukubali. Mdogo wangu lazima awe sawa. Mimi nitaenda kumwonyesha kitu gani cha kufanya. Nimechoka tabia hii. Kunambi? Kunambi? Mamako yuko wapi?
Mbona kwa hasira sana? Kwani kuna tatizo?
Sina shida na wewe, ila na shida na wewe mamako. Anajifanya mchawi kalaba na kuwafanya wadogo zetu vikaragosi watiifu. Sasa nimekuja kummaliza leo.
Mbona sikuelewi? Vikaragosi unamaanisha nini?